Jambo la pili, kabla sijarudi kwenye swali lako Irene, hawa ndugu zetu wapo wameshaondoka?
Wameondoka
Wanaondoka kwa mafungu, wanaondoka kwa mafungu.
Wameondoka?
Si tupo tangia asubuhi hapa, wanaondoka kwa mafungu mafungu.
Nusu nusu, yani watoto watatu.
Ili kweli sikio la kufa. Kwa sababu tulikubaliana, nilifanya mawasiliano na ndugu yangu nikamwambia kabla hamjaondoka tusubirini.
Yako
Yako mambo makubwa mawili tunataka tuwaelekeze. Lakini kwa sababu ni sikio la kufa na wanasema mkataa pema, tumewaambia yako mambo makubwa mawili tunataka tuwaambie kabla hawajaenda safari yao ya Morocco.
Alisikii dawa.
Jambo la kwanza tulitaka tuje tuwaelekeze, tuwape siri jinsi ya kushinda ugenini. Jambo la pili tutaka tuwape siri jinsi ya kumfunga Mwarabu nyumbani kwake. Sasa hawa ndugu zetu kwa sababu ni sikio la kufa, wametupuuza, wameamua kuondoka. Na mimi niwaambie ndugu zangu, timu zote tatu za Morocco zinazoshiriki michuano ya Afrika zimefungwa mzunguko wa kwanza. Bahati mbaya kabisa, Wydad wamechagua mechi yao iwe Ijumaa. Si mnafuatilia? Na nyinyi hamjauliza kwa nini Ijumaa. Ile mechi imewekwa Ijumaa kwa sababu kubwa tatu. Kwanza, Ijumaa ni siku ya ibada pale Casablanca. Mabwana hawa wanataka kufanya ibada ya kumuomba radhi Mwenyezi Mungu kwa matatizo ambayo watamsababishia ndugu yetu. Kwa wanataka kufanya hiyo siku ya ibada, watangulize ibada kwanza, watangulize radhi kwa Mwenyezi Mungu kuomba msamaha, alafu waende wakafanya jambo lao. Jambo la pili, kwa nini mechi imewekwa Ijumaa? Ijumaa kwenye imani ya Kiislamu ndo itakuwa yaumul kiyama, kiyama kitasimama. Kwa mabaya yote ambao wamefanyiwa wale mabwana, wanataka hawa ndugu zetu wakajifili wameingia kwenye uwanja wa kiyama siku ya Ijumaa. Jambo la tatu na la msingi zaidi, Ijumaa ni siku ya tano katika wiki. Kwa maana Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, hamsa. Hapa tunamkumbuka marehemu Captain Komba. Hii taifa, taifa linaibika. Twende maswali yako bwana Irene. Wamekataa kutusubiri. Tuwape siri kubwa mbili ambazo zingewasaidia. Wamekwenda. Nenda mwana kwenda. Tutawasubiri hapa Jumamosi inshallah. Kwanza ndugu zanguni, mashabiki wa Young Africans, wachezaji wameshafanya pati yao ya kwanza. Unajua sisi tumeenda kucheza mechi hii ya Rivers. Hapa nyuma tulicheza mechi ya dabi. Hii mechi ilikuwa mazinga umbwe mwingi. Au sio ndugu zanguni? Mazinga umbwe mwingi, mechi ile ikeleweki. Yanga ambayo haikulogwa, haikuguswa, ikaonekana Nigeria. Unaelewa eh?
Dada iliguswa.
Ah kaka. Mechi sinema zetu nyingi, mechi haieleweki, Maila akienda huko, Dickson Job akiruka na kwa mfupi zaidi, mambo gani haya? Mechi mama uza kibao, wenyewe mnajua mpira je. Sisi tulitazama ile mechi tukasema hawa watu wamekuja kucheza World Cup. Unajua ndio ubingwa wao walikuja nao ile siku ile. Hawa watu wamedhamiria kucheza fainali yao msimu huu. Ndio furaha yao pekee waliobakisha. Tukasema jamani, hii mechi kwa wakubwa wanaelewa. Wakubwa wote wanaojua mpira. Ukirudia dabi ukiangalia vizuri, unaelewa ile mechi ilikuwa sinema zetu. Mazingaumbu mengi sana. Kwa hiyo baada ya hapo tukasema Mwenyezi Mungu umetuepusha na dhahma, vijana wetu wametoka salama. Nigeria Yanga isiyorogwa imeonekana, Yanga isiyoguswa. Kwa mashabiki Yanga imeshafanya pati yao wachezaji. Sisi sasa ni sehemu ya kuingia kwenye historia. Hapa Sheikh, wewe umri wako hujawahi kuona Yanga ikicheza nusu finali, uongo?
Kweli kabisa.
Umri wa Faza hapo hajawahi kuiona Yanga ikicheza nusu finali. Kwa hiyo imefika moment tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai aliotupa. Tuko hai, tunakaribia kuiona timu yetu ikicheza nusu finali Afrika. Na hii ndugu zangu, nimesikia maneno maneno huko ameanza, oh sijui likombe dogo, sijui vipi. Simesikia maneno ameanza.
Maneno ya kushindwa.
Sisi ambao tumesoma sana dini sana, kusoma sana dini. Hiyo ni ishara ya mwanadamu anaelekea sakaratul maut. Yaani mwanadamu anaelekea kwenye siku zake za mwisho, pumzi yake ya mwisho kabisa. Sakaratul maut. Utamwona anaushusha miguu, anaushausha kama anaongea basi kama ndio mtu kakalishwa dawa anaongea tu mwenyewe. Kwa hiyo tukatazama tukasema he, mashindano haya mmechoma uwanja nyinyi. Unajua walichoma uwanja wale. Mashindano haya yamewapa goli bora, wakalala wiki nzima wanalizungumza mashindano haya haya. Tukasema hii dalili ya sakatul maut.
Huyu mtu anataka kuhamisha upepo wa Casablanca, sisi hatumjibu. Kila mtu amalize shughuli aliyoianza. Walianza shughuli yao na Mwarabu, wamalizane nao. Tumeanza shughuli yetu na Nigeria, tutamalizana naye, tusizungumziane. Kombe dogo kubwa la kwetu, kila mtu acheze kombe lake, si ndio bwana? Kila mtu acheze kombe lake. Hili kombe la CAF ni la kwetu Young Africans, na tutalibeba. Na tukilibeba safari hii tumemwambia rais, tutachukua helikopta, tutaweka pita pale juu Msimbazi pale, tutaliweka namna hii, sababu hawajawahi kulishika, hawalijui. Kwa hiyo tutalitia pale Msimbazi namna hii, kombe la CAF namna hii, ehe, la kaa pale wiki nzima helikopta iko pale. Kwa hiyo wanafanya kazi ya kubadilishana tu. Leo aje nani Sako njoo angalie ndio kombe la CAF ile. Nani wewe Bareke njoo ndio hili kombe la CAF. Wiki nzima tunawekea pale juu Msimbazi. Na Kibu naye njoo hapa. Hujawahi kuiona niangalie ile pale ile. Huwezi kuligusa kwa mbali hivi, ile pale ndio kombe la CAF. Wanakuja wanaliangalia wote. Ndugu zangu ni mashabiki wa Young Africans. Uongozi umeshafanya kazi yake. Sisi tunaye bilionea Ghalib Said Mohamed amewekeza muda mfupi hapa. Tunakaribia kuona mafanikio timu yetu kwa nusu finali. Si ndio bwana? Ndugu zetu, kuna mtu kawekeza hela. Ali nisikilize. Kuna mtu kawekeza hela, kawekeza masimango, kawekeza mnuno, vichambo, lakini mwisho wake ni robo finali. Yote hayo kayawekeza, lakini ni robo finali. Kila akipukutika anaambiwa tulia, uwezo wako mdogo, ishia hapo hapo. Lakini sisi bilionea Ghalib, kipenzi cha watu, kawekeza kwa wananchi, nusu finali wananchi, hiyo hapo tunaiona hiyo. Hana masimango ule bwana, hana vichambo, hamnunii mtu. Sio ukimkwaza kidogo kaita waandishi, tasusa mimi, hamna kususa. Niwaambie mashabiki wa Young Africans, Jumapili ni siku yetu ya kihistoria. Tuje kwa wingi. Kuanzia kesho tutaanza kuelekezana sasa. Tunavaaje? Maana siku ni siku special, ni kama siku kuu ujue. Huwezi kutoka nyumbani ukaja tu, tutavaaje, tutakaaje na tutashangilia vipi? Nawapa hisia ndugu zanguni, kule Nigeria wale Rivers katika vitu wanaviogopa ni nyie mashabiki wetu. Walikuwa wanawaambia wachezaji wao pale kwamba msiposhinda hii mechi hapa Dar es Salaam mtafungwa kabla mjaingia uwanjani. Nikawaambia kwa nini, wakasema wao jamaa wana mashabiki wenye mzuka haijawahi kutokea. Kwa sasa ni muda wetu kwenda kuionyesha Afrika sisi ni bora kiasi gani inapokuja swala. Umeona wametupost CAF eh? Wamesema mashabiki wa Yanga ni yani kile kizungu chao chotumia Kiswahili chake ni kwamba ni nje ya dunia, yani sio wa mchezo yani nje ya dunia hii, ni wa kipekee mno. Kwa sasa hizi ndio mechi ambazo makolo hawakuweza kwenda nusu finali. Sisi tunaenda nusu finali na picha zetu tutakuwa tunawatumia CAF. Jumatatu mposti na ndugu yangu Frank Yanga anaposti. Jumanne anaposti Chris Mudi Yanga, tunawatumia CAF wiki nzima na wao waone ubora wa mashabiki wa Young Africans.
Mudi Yanga.
Kwa hiyo tuhamasishaneni wenyewe kwa wenyewe jamani. Mwenye tawi lako una wanachama.